Mimi naitwa Daisy Chepkemoi. Mimi ni mama wa mtoto. Juzi kuna mtu alirape mtoto wangu. Alafu sasa nikaenda hospitali, nikaenda kuripoti kwa hospitali. Sasa mtoto akafanyiwa haki yake. Sasa nikakuja kwa polisi. Sasa nikapeana hiyo mabarua, lakini hakuna hatua yenye amechukua. Eti alisema ameshika hiyo mtu but ameweka bond ya polisi ndio atoke. Sasa niko na uchungu, sasa nauliza kuna bond ya watoto ndio huyo mtu haki iko wapi?
Haki iko wapi? Haki iko wapi? Tunauliza haki, haki. Tunauliza. Kwa majina naitwa Brian Kipkorir Rono. Mimi ni mkazi wa Kaptien na tulisikia hii maneno kwa uchungu sana kama vijana. Mtu ana rape mtu mtoto mdogo wa miaka 10 na mtu ni wa 45 years. Haki iko wapi? Serikali mko wapi? Chifu wetu anapenda corruption, hakuna kitu amewahi tusaidia. Hakuna. Sisi tunalia kama vijana, haki iko wapi? Na kama serikali hataki kufanya kazi, sisi tunamaliza hiyo kazi. Tunamaliza hiyo kazi.
Kwa majina naitwa Mercy Chepkoech. Mimi ni dada wake mama mwathiriwa. Mtoto juzi last of last week alirepiwa. Tukasikia hiyo maneno. Mama mtoto alimpeleka mtoto kwa hospitali. Venye alimpeleka hospitali ikaenda ikajulikana kwa kweli mtoto alirepiwa. Na mtu mwenye alimrape ilijulikana ni nani. Sasa venye walikuja wakasema, venye walipeleka kwa police station, the police wakasema watakuja kumshika mtu mwenye alikuwa na mrape mtoto. Sasa juzi hawakumshika mtu. Juu walikuja venye polisi walikuja, huyo mtu akatoroka. Venye alitoroka sasa hao watu waka nini huyo mtu akaenda. Venye alienda akaenda kutuma gari kujiwe. Ako na gari huyu mtu. Sasa venye hiyo gari ilikujiwa, si watu wa kijiji wakapiga nduru. Au machiefs wakakuja. Machiefs wakakuja wakahakikisha wanakijiji kuwa tutafanya lile tuwezalo hadi huyo mtu ashikwe. Juzi mtu huyo akaenda akajipeana kwa police station. Venye alijipeana tukashtukia jana hata 24 hours haijaisha ati mtu ameachiliwa. Mtu ameachiliwa kwa free bond. Free bond aje with child defilement. Hatuwezi kubali. Hatutakubali. Wapi? Sasa wanakijiji wakakuja sasa na machozi yote. Corruption kwanza iko hapo hivyo. Chief kwanza alikuja akahakikisha watu kuwa in case akishikwa, hii si mara ya kwanza.
Si mara ya kwanza.